Qurani inatumika katika kufanya mambo ya kichawi, katika kuroga. Watu wanasemaga wanaroga kupitia Qurani. Moja ya kitu ambacho kinaogopwa sana na watu ambao hawajui Qurani ni hicho hapo. Je, ni kweli Qurani inatumika kuroga, kufanya mambo ya kichawi?
Qurani haiwezi kutumika kwa kuloga. Ndio idadi ya aya zilizomo ndani ya Qurani. Sasa hii kwenye Biblia huwezi kutoa, kwa sababu hata ukisoma neno Biblia lenyewe ndani ya Biblia huwezi kulipata. Yaani neno Biblia ndani ya Biblia hakuna. Utalikuta kwenye gamba nje tu, lakini ukiingia ndani neno Biblia hakuna. Daniel alisema, alinukuu sura ya 6 aya 50 kwamba Muhammad hana siri yoyote. Ile aya hakuimaliza, lakini akajengea hoja kwamba Muhammad hana siri yoyote, sababu manabii huwa wanapewa siri na Mungu, Muhammad hana siri yoyote, kwa hiyo hajatuma hata na huyo Allah wala Yehova. Kwa hiyo akakataa yani.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustadhi Suleiman Mbogo. Tunaongea bwana juu ya vitu vingi. Leo tunaongelea vitabu hapa, muda huu tunaongelea vitabu Qurani na Biblia. Tunajua Biblia ilikuwepo, Torati, Injili zilikuwepo muda mrefu kabla ya ujio wa kitabu cha Qurani takatifu. Lakini tunaongelea hapa kwamba hasa kulikuwa na haja gani ya hiki kitabu cha Mtume kama tayari vitabu vingine vilikuwepo na vinaonekana vilikuwa vinajitosheleza. Ustadhi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Okay, leo nikataka tupate elimu kidogo juu ya hili. Kulikuwa kuna haja gani ya Qurani? Yaani Qurani ina haja gani kama tunavyovisoma vingi ndani ya Qurani tayari vipo kwenye Biblia, kwamba Biblia ilikuwa inajitosheleza hata bila ujio wa Qurani?
Vizuri. Ni kwamba ujio wa Qur'ani kuna vitu vingi sana ambavyo katika maandiko, ukisoma Qur'ani sura ya 5 aya 48, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ameteremsha Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki na kuja kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaharibiwa, yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kurekebisha pia, kwa sababu katika vitabu vya kale wapo watu ambao walifanya uharibifu, waliharibu maandiko, wakaandika wanavyotaka. Kwa hiyo Qur'ani ikaletwa kwa ajili ya kuja kuvisadikisha na kusawazisha baadhi ya vitu ambavyo vimeharibiwa. Kwa hiyo na Qur'ani kwa hiyo ina sababu kubwa za kuja, kwa sababu kuna vitu vingi vimerekebishwa kupitia Qur'ani. Naam.
Kuna vitu hasa vinavyohusiana na nini ambavyo vimerekebishwa kwenye Qurani? Nakumbuka hivi katikati hapa mlikuwa na mdahalo. Moja ya kitu ambacho kiliibuka ni kwamba wewe ulianza kuongelea habari ya sayansi.
Naam.
Ukawa unaongelea kuhusiana na vitu vya kisayansi vya kawaida ambavyo nasema vipo ndani ya Qurani.
Naam.
Hivyo sasa vitu vimekujaje? Alafu nasema tena kwenye Biblia hivyo vitu havipo, wakati tunajua Biblia nacho ni mwongozo wa sisi wanadamu kuishi duniani.
Naam. Kwanza kweli tulikuwa na mdahalo, na katika ule mdahalo kulikuwa kuna mada ya ambayo imechaguliwa upande wa Kristo wakiwemo kina Daniel kwamba Nabii Muhammad si nabii aliyetumwa na Yehova, akiwa anamaanisha Mungu ambaye anatambulika kwa mujibu wa maandiko ya Biblia. Kwa hiyo akawa na madai yake akawa hivyo. Kwa hiyo tukamweleza kwamba, nikatoa mfano kwamba ndani ya Biblia kuna baadhi ya maandiko, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 18 ya 18 kwamba Mwenyezi Mungu anasema nitaondokeshea nabii mfano wako wewe Musa katika ndugu zao. Kaambia haya maandiko yanaonyesha kwamba anayekusudiwa hapa anakuwa sio Myahudi, kwa sababu ndugu za Wayahudi ni Waarabu. Kwa hiyo nikaelezea ile story kidogo. Kwa hiyo katika ile hoja sasa ya kuthibitisha kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekusudiwa, kwa sababu Mungu anamwahidi Musa kwamba ataondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao na kwamba yeye hata nena kwa shauri lake. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa mujibu wa maandiko haya yanayothibitishwa Nabii Muhammad, na tukayanukuu pia aya katika Qur'ani sura ya 80, sura ya 73 aya ya 15 kwamba tumekutuma wewe Muhammad kama vile tulivyopeleka mtume kwa Firauni. Tukaona kwa Firauni mtume aliyepelekwa Nabii Musa. Kwa hiyo pia zile aya zimeshabihiana. Sasa hoja ambayo imesababisha mpaka tukagusa mambo ya sayansi ni baada ya kuonyesha kwamba Daniel alisema, alinukuu sura ya 6 aya 50 kwamba Muhammad hana siri yoyote. Ile aya hakuimaliza, lakini akajengea hoja kwamba Muhammad hana siri yoyote, sababu manabii huwa wanapewa siri na Mungu, Muhammad hana siri yoyote, kwa hiyo hajatuma hata na huyo Allah wala Yehova. Kwa hiyo akakataa yani kote.
Lakini kweli maandiko kwenye Qurani yanasema hivyo kwamba Mtume Muhammad hana siri yoyote.
Sasa ile aya angeimalizia ndio tungejua kwamba kinachokusudiwa. Labda tuisome hiyo aya, sura ya 6 aya ya 50.
Sura ya 6 aya 50. Hiyo aya huwa inaitwaje hiyo aya?
Aya au sura Sura An-An'am.
Yes. Sura hiyo inaitwaje? Okay.
Inasema, sema Mimi sikuambii kwamba ninazo hazina za Mwenyezi Mungu, wala sijui mambo yaliyofichikana, wala sikwambiini kuwa mimi ni malaika, mimi sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu. Kwa hiyo haya angefika kipengele hiki tu ungekuwa hakuna hoja kwamba yeye hawezi kusema yeye ana hazina za mbinguni au ana mambo yaliyofichikana, mambo ya siri. Hafuati ila aliyofunuliwa. Kwa hiyo anaofunuliwa Muhammad ndio anayajua, kwa sababu manabii kile watakachofunuliwa na Mungu ndio atakijua. Kama Mungu hajakifunua hawezi kukijua. Na ndio maana hata ndani ya Biblia ukisoma 29:29 Kumbukumbu la Torati inasema mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu na yale yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu. Kwa hiyo Nabii Muhammad naye anathibitisha haya kwamba yeye hana habari za labda za siri aliyofichikana, ila yale yaliyofunuliwa ndio anayoyafuata. Kwa hiyo mtume hawezi kujua chochote mpaka Mungu amwambie hiki hiki. Sasa yeye akajenga hoja, hakuimaliza aya, alipofikia tu kwamba hajui mambo ya siri akaishia hapo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya tu, kwa sababu dakika za mdahalo ni chache, ukienda na maandiko utakuta hata maswali hujajibu. Kwa mimi nilichukua sehemu ya pointi tu, nilimwambia ukisoma Qur'ani sura ya 11:49, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe Muhammad hukuwa ukiyajua haya kabla ya hii Qur'ani, wala watu wako walikuwa hawajui. Nikanukuu ile kipengele kwamba na hizi habari tunazokupa ni habari za siri, hukuwa ukizijua wewe wala watu wako. Kwa hiyo nikaweka pointi kwamba yeye alisema mtume hajui mambo ya siri, kwamba hajafunuliwa. Ndio namuonyesha kwamba zipo habari ambao mtume kafunuliwa za siri ambao alikuwa mwenyewe hazijui, hata watu wake walikuwa hawajui. Ndio ikaja hoja sasa alivyosisitiza, nikamwambia hata kisayansi, mfano katika vitu ambavyo Qur'ani mtume amefundishwa na tumefundishwa sisi Waislamu, kwenye vitabu vingine hakuna. Ndio nikamwambia
Kwamba kuna vitu ndani ya kwenye Qur'ani ambavyo kwenye vitabu vingine.
vitabu vingine huwezi kupata. Kwa mfano, kasoma Qur'ani sura ya 65 ya 12, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba yeye ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba, yani ardhi kuwa mfano wa hizo. Kwa hiyo nikamwambia kwa mujibu wa Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ameumba mbingu saba na ardhi saba. Kwa hiyo maneno haya hakuna kitabu chochote, na hata wanasayansi wameconfirm sasa hivi kwamba kweli mbingu saba zipo baada ya utafiti. Nikanukuu na kitu ambacho nilinukuu kitabu hiki, sikuwa nacho pale. Kuna kitabu hapa kimeandikwa The Bible, the Quran and Science. Kwa hiki kimekusanya mambo ya kisayansi humu ndani. Kwa hiyo nikanukuu. Hivyo nukuu kwamba wanasayansi wanasema kwamba idadi ya mbingu iliyotajwa na Qur'ani, kwa mujibu wa tafiti za kisayansi tumegundua kwamba mbingu ziko saba.
Lakini toka pale kwenye Biblia Mwanzo 1 inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Aha. Ukisoma kweli Biblia Mwanzo 1:1 kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kwamba ni njema, akaitenga nuru na giza. Giza akaliita usiku na ile nuru akaita mchana. Ikawa hivyo, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Sasa haya maandiko ni kweli yamesema hivyo, lakini bado Biblia haijajua kwamba mbingu ziko saba, kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, ziko ngapi? Na ndio maana tulimuuliza Daniel, mbingu ziko ngapi? Akasema mbingu, Biblia kwani haijasema? Tukamwambia ndio imesema, lakini ziko ngapi? Kwa hiyo hakuna idadi.
Ngoja kwanza.
Naam.
Tunasema baada ya labda mwisho wa dunia tukishapewa hukumu tunapelekwa mbinguni. Sasa ni mbingu gani? Kama mbingu.
Vizuri. Kwanza sio mbingu kama hizi, sababu kutakuwa na mbingu mpya na ardhi mpya. Kwa hiyo mbingu zilizokusudiwa sio mbingu hizi tunazoziona, mbingu hizi saba.
Sisi tunavyoelekea kwamba Mungu yupo mbinguni, mbinguni ni wapi?
Vizuri. Mbingu ziko juu, lakini Mwenyezi Mungu hayupo kwenye mbingu,
Yeah.
kwa sababu mbingu ni kiumbe,
Mwenyezi Mungu hayupo mbinguni.
hayuko mbinguni. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ameziumba mbingu saba na arishi iko juu ya mbingu ya saba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika kiti cha enzi, yani katika arishi yake Mungu yuko juu ya arishi, na arishi iko juu ya mbingu ya saba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hayuko mbinguni.
Yeah.
Ila Mwenyezi Mungu ametawala katika kiti chake cha enzi ambao ni arishi yake katika kiti cha enzi. Kwa hiyo kiti cha enzi iko juu ya mbingu ya saba, sio mbinguni.
Kwa hiyo hata sisi hatutaenda mbinguni au tutaenda mbinguni?
Sisi hatutegemei kwenda mbinguni. Sisi baada ya mbingu hizi zitaondoka, ardhi itakuja mpya, na watu watakapolipwa wale wema watapelekwa peponi. Watu sisi tunategemea kwenda peponi, sio mbinguni.
Sio mbinguni.
Ni peponi, ambao maandiko hata ndani ya Biblia pia yanakubaliana Kwamba Wakristo wanaamini pale Bwana Yesu amesulubiwa, lakini kuna watu walioahidi kwamba wewe na mimi utakuwa peponi. Kwa hiyo kuna peponi na mbinguni, vitu viwili tofauti. Na ndio maana hata maandiko ya Biblia kuna sehemu Paulo anasema kuna mtu mmoja anamjua katika Kristo, katika mwili au katika roho, Mungu ajua kwamba alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu, akatoka mbingu ya tatu akaenda peponi. Kwa hiyo kuna peponi na mbingu ni vitu viwili tofauti.
Alitoka mbingu ya tatu akaenda peponi na Mungu yupo katika arshi. Kwa hiyo huyo hakwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani peponi ni sehemu maalum ambao kuna mabustani, yani kuna kila aina kulingana na matendo ya mtu ndio atapewa majengo ya kuishi kule na nini, kutakuwa na uhai wa kuendelea sasa wa milele, ambao pia nayo tutakapopata wasaa zaidi tutaizungumza kwa mapana yake.
Okay.
Lakini hoja ya msingi tu kuhusu science ni kwamba Qur'an ni kitabu cha pekee sana na Mwenyezi Mungu amekilinda. Naona kwa mfano unaposema neno Qur'an, jina la kitabu chenyewe, utakuta neno Qur'ani lenyewe limeundwa na herufi sita. Huu ni mfano ambao hakuna mwanasayansi yeyote anaweza akatetea imani yake kupitia kitabu chake akikusudia sayansi, kwa sababu mfano Qur'ani imeundwa na herufi sita. Kuna alifu, kuna lam, kuna kafu, kuna re, kuna hamza, kuna nuni, yani al-Qur'an. Lakini hizi herufi utakuta herufi hizo pia zina idadi. Kwa mfano Qur'ani nzima ina aya 6236. Lakini ukizitazama hizi herufi tu utagundua kwamba herufi zenyewe, idadi ya herufi zilizomo zilizounda jina al-Qur'ani, ndani ya Qur'ani zenyewe ziko idadi ambayo ndio idadi ya aya zote ndani ya Qur'ani. Kwa mfano alifu ambayo ndio inaanza neno al-Qur'an, inaanza na alifu. Alifu zote ndani ya Qur'ani ziko 2346. Alafu herufi lam ndani ya Qur'ani ziko 1727. Kuna herufi qaf ambazo zimeunda jina hilo al-Qur'an ziko 329. Kuna herufi re ziko 484. Kuna herufi hamza ziko 170. Kuna herufi nuni ziko 1180. Ukijumlisha hesabu yake unapata 6236 ambao ndio idadi ya aya zote ndani ya Qur'an. Sasa muujiza kama huu anasema hii ni the ring composition, yani muundo wa jina lenyewe la kitabu na idadi ya zile herufi hizotengeneza jina la kitabu ndio idadi ya aya zilizomo ndani ya Qur'ani. Sasa hii kwenye Biblia huwezi kutoa, kwa sababu hata ukisoma neno Biblia lenyewe ndani ya Biblia huwezi kulipata. Yaani neno Biblia ndani ya Biblia hakuna. Utalikuta kwenye gamba nje tu, lakini ukiingia ndani neno Biblia hakuna. Na hata ukienda katika dibaji ile, ule utangulizi tu uliowekwa pale, wanasema hata jina la kitabu walifikiria waandishi kwamba liitwe Maagano Mapya au Agano Jipya, walifikiria jina la kitabu. Kwa hiyo utakuta muujiza wa kitabu cha Qur'ani Mwenyezi Mungu amelinda. Na kuna mambo mengi tu tutakapoendelea na mada tutaionyesha ya maajabu. Kwa hiyo Biblia, na ndio maana kuna mtaalamu mmoja anaitwa Albert Einstein anasema science without religion, yani sayansi bila dini is lame, ni sawa na mtu kuwa mlemavu. And religion without science is blind. Na pia dini bila sayansi sawa na mtu kuwa kipofu. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema sayansi ni utafiti. Kwa hiyo dini bila sayansi mtu anakuwa huyo ni kipofu. Kwa hiyo anasema let us study the Quran and science and analyze that whether the Quran and science are compatible or incompatible. Kwamba tujifunze na tufanye uchambuzi yakinifu kati ya Quran na sayansi vinakubaliana au havikubaliani. Anasema Quran is not book of science but the book of science. Kwamba Qur'ani sio kitabu cha sayansi, ila ni kitabu cha hoja na dalili zilizo wazi. Ila ndani ya Qur'ani sayansi unaipata. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya tu, huyu ni mtaalamu, hakuwa Muislamu, ni mwanafalsafa au mwanasayansi.
Ina maana kuna sawa, kuna kama hivyo tumesema kuna mbingu saba na ardhi huku zipo Zipo saba.
Naam. Ziko saba. Ziko saba. Na kwa bahati siku ile nilinukuu, na kwa bahati leo kitabu ninacho hapa. Kwa nasema kinaitwa The Bible, the Quran and Science.
Hiki kitabu kinaitwaje?
Hiki ni cha Dr. Maurice Bucaille. Huyu alikuwa ni mwanasayansi na alikuwa ndio miongoni mwa watu wa kwanza ambao waliruhusiwa katika nchi ya Misri kuweza kupiga picha ule mwili wa Firauni ama Farao. Huyu ndio mtu wa kwanza. Na huyu bwana sasa katika akasema the plurality of the heaven expressed in the Quran by the number 7 Whose meaning we have discussed is confirmed by modern science due to the observation experts in astrophysics have made on galactic system and their very large number. On other hand, the plurality of the earth that are similar to ours from certain point of view at least is an idea that arises in the text of the Quran but had not yet been demonstrated to be true by science. All the same, specialists consider this to be quite feasible. Anasema idadi ya mbingu iliyotajwa katika Quran kwamba ziko saba. Kwa mujibu wa tafiti za science za modern science tumegundua kwamba mbingu ziko saba. Lakini Quran pia imeleta madai kwamba na ardhi ziko saba. Kwa utafiti tuliofanya bado hatujagundua kwamba mbingu ziko saba, lakini upo uwezekano mkubwa kuwa na ardhi zitakuwa ziko saba.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo wanakubaliana na hilo. Kwa hiyo pia nikatoa ushauri, nikasema pia Wamarekani kuna kitu wamegundua ardhi ya pili na ikapelekea mpaka watu wakacheza filamu. Kuna filamu moja hata ukisearch kwenye mtandao unaipata, imeandikwa La Brea. La Brea. Ukisearch hiyo filamu utakuta katika mji wa Los Angeles kwamba wameonyesha kwamba kuna sehemu ilitokea tetemeko kama mjini, katikati ya mjini. Wakati trafiki anaongoza magari akashangaa lami inaanza kupiga mipasuko ghafla na magorofa, magari yakazama, wakafika ardhi ya pili, wakafika sehemu ambayo hakuna mawasiliano kabisa. Ikabidi wakafanya tafiti ya kwenda kuwatoa watu, wakakuta ardhi ile kuna wanyama wakali na kuna baadhi ya watu walikufa kule wakawa wameliwa na wanyama. Kwa kuna vitu vya ajabu ajabu katika ardhi ya pili. Hii wameligundua, lakini Qur'an nasema ardhi iko saba na wataalamu wote wanakubali kwamba kuna matabaka saba ya mbingu na kuna matabaka saba katika ardhi ya.
Yaani katika hilo la watafiti wa kisayansi wa Marekani hilo ambalo nafikiri labda hilo litakuwa linagusika zaidi, nafikiri watu ambao wapo huko jirani au ambao wamewahi kukava watakuwa wamewahi kufika kabisa wakaona. Inamaanisha wao walikokuta huko kuna wanyama wakali, kwamba kuna miti, kuna anga ambalo wanaliona juu yao au ni nini?
Wao wanaona juu kuna anga kama kawaida, lakini sasa ardhi ya kule na haina tofauti na ardhi ya hapa, isipokuwa hakuna mawasiliano ya kimitandao na hakuna nyumba, hakuna nini, japo inaonekana kuna viumbe walikuwa wanaishi kule.
Yeah.
Na hiyo wamecheza filamu, ni filamu hiyo wameicheza, lakini baada ya kugundua kuna ardhi ya pili ndio wakacheza filamu ya mfano huo kwamba ile ardhi ya pili wameigunduaje. Wakafanya mfano kama vile ni nchi yani imetokea tetemeko ikabomoka, watu kama wameingia kwenye shimo lakini wakajikuta wako ardhi ya pili. Lakini sasa Qur'an imesema ardhi ziko saba. Kwa hiyo kwa mfumo huo ambao wanasayansi walituambia hapa kwenye kitabu kwamba uwezekano wa kugundulika ardhi saba upo. Sasa watu ndio wamegundua kwanza ardhi ya kwanza, bado ardhi kuendelea hawajagundua. Na hapa washasema kwamba kutokana na utafiti wao bado wao hawajagundua, lakini wana uhakika kwamba inawezekana pia na ardhi zikawa saba kama ilivyokuwa nani mbingu saba.
Sawa, mliongea siku ile na Danieli akasema, Danieli, kama ukitaka kuleta mada ya sayansi lete hata kwenye Biblia. Ina maana kwenye Biblia hakuna mada za kisayansi, hakuna sayansi ndani ya Biblia.
Sikatai kwamba ndani ya Biblia hakuna science, isipokuwa tu science imezungumzwa ambao haikubaliani na wanasayansi. Mfano kutuambia kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaitenga nuru na giza, giza akaliita usiku na ile nuru akaita mchana, ikawa hivyo, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Wanasayansi hapa wamekataa, wanasema haiwezekani, kwa sababu haiwezekani upatikane mchana kwa sababu mzunguko wa jua bado. Kwa hiyo jua lilikuwa halijaumbwa. Na ukisoma Biblia inaonyesha jua limeumbwa siku ya nne.
Okay.
Kwa hiyo Mungu anasema liwepo anga, bado jua bado halijaumbwa. Ukienda aya ya 13, 16 kuendelea, ndio unakuta Mungu anasema na iwe mianga mikuu katika mbingu, katika anga la mbingu. Mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Na Mungu akaifanya pia mianga hiyo mikuu miwili. Kisha akaziumba na nyota pia ili iwe majira na siku. Sasa ukitazama pia hapo jua linapatikana siku ya nne. Ilijulikana vipi mwendo wa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wakati jua hakuna? Ndio wanasayansi wanakataa hapo. Hatukatai kwamba sayansi haimo ndani ya Biblia, ila haikubaliani na sayansi ya kisasa.
Lakini Mungu ni wa maajabu kwamba inawezekana ilikuwepo mchana na usiku bila sayansi kukubali kwamba lazima liwepo jua, kwa sababu tunakuja kwa mfano mkubwa kabisa ambao umetokea katika huo mfululizo wa kitabu cha Biblia, kuzaliwa kwa Yesu. Tunajua kabisa sayansi inasemaje, ili mtu azaliwe lazima mbegu ya kiume na mbegu ya kike zikutane. Yesu Kristo kazaliwa hivyo kawaida. Si sayansi hapo inakataa? Haya, sayansi inakubali kwamba mtu akishakufa anaweza kufufuliwa. Sayansi hiyo yote hiyo inakataa.
Kwa hiyo inawezekana kweli hata hiyo mchana na usiku ilikuwepo.
Kwanza kuhusu swala ni jambo ambalo vyanzo vya sayansi vinakataa, kwa sababu unaposema kwamba hata kijumla kwamba tunakubali kwamba zipo solar system zile yale magalaxy, lakini tunaamini kwamba wanasayansi wote wanakubali kwamba jua ndio mtawala wa sayari zote. Na ndio maana sisi ndani ya Qur'an ukisoma sura ya 10 aya ya 5 inaonyesha Mwenyezi Mungu ndiye aliyelifanya jua kuwa mwanga, yani kuwa taa, na mwezi akaufanya kuwa ni nuru. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya nuru na mwanga. Ndio maana mwezi hautoi joto, kwa sababu wote wanakubali wanasayansi, hata hao Wakristo wote wasomi wanakubali kwamba jua, mwezi una aksi mwanga kutoka katika jua. Kwa hiyo sayansi inakataa, haiwezekani upatikane mchana hali ya kuwa jua hakuna. Utajuaje kwamba huu ni mchana na huu ni usiku wakati jua hakuna? Kwa sababu jua ndio mtawala wa sayari zote. Ndio maana wanasayansi hilo wanakataa. Na ndio maana mimi niko tayari Daniel, mimi ninaamini kwamba atafanya kazi kubwa sana kuitetea Biblia na Biblia itamkataa. Kwa hiyo kisayansi ni kwamba Qur'ani, tafiti zote zilizozungumzwa, wanasayansi wanakuja wanazikuta tayari zimewekwa sawa na Qur'ani.
Sawa, nataka tumalizie hapa, lakini kabla hatujamalizia nataka tuongelee hili swala moja kuhusiana na sayansi ya uchawi. Inaonekana Qur'ani inatumika katika kufanya mambo ya kichawi, katika kuroga. Watu wanasemaga wanaroga kupitia Qur'ani. Moja ya kitu ambacho kinaogopwa sana na watu ambao hawajui Qur'ani ni hicho hapo. Je, ni kweli Qur'ani inatumika kuroga, kufanya mambo ya kichawi?
Qur'ani haiwezi kutumika kwa kuloga. Ila Qur'ani inaweza kutumika kama tiba, kwa sababu aya zikisomwa zinafanya tiba. Mfano mtu akisomewa, zipo aya maalum, mtu amefanyiwa uchawi, akisomewa zile aya zinabatilisha uchawi. Mtu anahitaji dua, kuna aya maalum zikisoma kwa idadi yake maalum. Hii tutakuja kulizungumza vizuri kwa mapana. Na sayansi tutaeleza sayansi ya Biblia kuhusu swala la dua na kwa nini Mwenyezi Mungu ameifanya aya nyingi zipo kimahesabu. Hiyo tutakuja kuzizungumza katika darasa zitakazokuja. Lakini ni kwamba Qur'ani haiwezi kutumika kuwa uchawi, ila mtu anaweza akatumia. Yaani mfano leo mtu achukue Biblia tuikute baa. Hatuwezi kusema kwamba Biblia matumizi yake imetengenezwa ikutwe baa au magesti mle, hapana. Wale ni watu wameipeleka pale, lakini sio sehemu yake. Kwa hiyo tukikuta Qur'ani ipo kwa mganga mshirikina, basi ni mshirikina ameamua kuitumia tu, lakini sio mafunzo ama utaratibu wa tiba kwamba Qur'ani itumike kichawi. Hakuna utaratibu huo.
Lakini sasa kama kwamba inaweza, kama haiwezi kutumika kichawi, inawezekanaje tu? Tuseme basi kama ulivyotumia mfano kwamba tuikute Biblia ba alafu iwe inalewesha. Yaani inawezekanaje kama haina hicho kitu?
Kwanza hamna, kwa sababu ukimkuta mtu anaitumia Qur'ani kiushirikina atakuwa anakosea, au atakuwa ile anaitumia kama nembo kwamba ionekane Qur'ani imefanya kazi, lakini yeye kuna jambo lake la siri analifanya. Ile ni kama tu, yani kama leo jambazi anaweza kaa na swali msikitini, anaweza kaa na swali kanisani, lakini kwa ajili ya kuwapendezesha watu, lakini kumbe ana mambo yake ya siri. Sasa mambo ya siri ndio tutakuwa sisi hatuyajui, lakini Qur'ani haiwezi kutumika kishirikina. Isipokuwa mtu zipo aya akisomewa, kama ni mtu mharibifu, kama ni mtu anafanya uharibifu, labda ni mwizi, ni nani, mtaomba dua, anaweza kadhurika kutumia Qur'ani, lakini mnamuomba Mwenyezi Mungu ndio atamfanyia jambo hilo. Lakini Qur'ani haiwezi kutumika kishirikina, hilo jambo halipo.
Kwa kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akawazuru watu hapa hapa duniani.
Ni kweli anaweza kuwazuru.
Na hiyo sasa tunaposema tena tunaenda kuhukumiwa ya nini, kumbe anaweza kafanya.
Ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema tujilinde. Ndio Mwenyezi Mungu tuombe msaada. Leo huwezi ukajenga nyumba alafu usiweke mlango kwa sababu eti Mungu yupo. Utaibiwa tu. Kwa sababu zile jitihada, kwa sababu kuna jitihada pia. Zile jitihada unazoziweka, hata mwizi atakuja atabomoa, kila atapata shida. Lakini muombe Mungu akufanyie ulinzi katika nyumba yako, lakini uwe ushaweka misingi ya ulinzi, uwe kuna mlango, lakini nyumba imeacha wazi. Alafu utaibiwa, utamlalamikia Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyumba yako hujaweka ulinzi. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu, lakini na sisi pia tunafanya jitihada. Na ndio maana hata Musa alivyokutana na Firauni aliambiwa kimbia, kwani Mungu alishindwa kumuokoa? Lazima jitihada ipatikane. Ikishapatikana jitihada ndio Mungu analeta msaada wake. Kwa hiyo jenga nyumba yako, weka mlango, weka geti, ndio muombe Mungu akuwekee ulinzi, utapata ulinzi.
Wakati huo huo nataka tuongelee kwanza kuhusiana na sayansi ya Qur'ani kama unavyosema. Tunaonaga kwamba inaweza ikatumika kwamba kuna kurasa zinachanwa ndani ya Qur'ani alafu mtu anapewa anywe. Kwa sababu najua tukitoa kwamba ule utakatifu wa yale maneno yaliandikwa yanabaki kwamba kitabu kile ni makaratasi tu.
Na yale maandiko yaliyoandikwa unaonekana ule ni wino tu wa kawaida ambao umetumika kuandika. Zinachanwa alafu mtu anawekewa kwenye maji anakunywa. Hii inawezekanaje kutibu katika upande wa sayansi?
Kwanza hiyo habari sio kweli kwamba mtu achukue Qurani aachane. Hakuna Muislamu anaweza akafanya hivyo.
Achane karatasi.
Sio Muislamu, hata Mkristo hawezi kufanya. Sio Qurani tu, hata Biblia Muislamu hawezi kuchana Biblia. Kwa hiyo labda mtu anaweza akaandika aya kwa wino, ndio labda akatumia kwa matumizi ya dawa. Kwamba ni kweli aya zinaweza zikaandikwa, japo jambo lina hitilafu, lakini wapo wanachuoni wanakubali kwamba unaweza ukaandika aya kama kombe na ikawekwa kwenye maji ukatumia kwa kunywa au kujipakaa. Hiyo haina tatizo.
Ndio sasa hapo hapo sayansi gani inatumika ule wino karatasi? Ukiacha tu kwamba kuna maneno, yani mtu akinywa vile, kumbuka pale anachokunywa ni maji ambayo labda yana wino na labda hizo kemikali za karatasi, inakuwaje iwe dawa?
Inakuwa ni dawa kwa sababu pale kuna maneno ya Mwenyezi Mungu. Yapo maneno kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Zipo aya, mfano kuna Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ukiiandika au ukiisomea kwenye maji, acha kuandika. Ukimwagia mtu ambaye ana sheitani anaungua yule jini. Lakini kinachomuunguza ni utukufu wa ile aya, sio ule wino. Mfano kama atakuwa ameandika, ni utukufu wa ile aya ndio inakuwa sababu ya kumdhuru yule kiumbe muovu ambaye yupo katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu anafanya dhuluma. Kwa hiyo inaweza ikawa kwa mfumo huo. Lakini sio kuchana.
Sawa.
Naam.
Tunafikiri tumalize hapa sayansi ndani ya Qurani, na Danieli alisema yeye anaweza kakaa mkafanya mjadala ikaonekana na kwenye Biblia nako kuna sayansi ambayo inazungumzia kuhusu uumbaji na hizo mbingu saba unazozungumzia kwamba hata kwenye Qurani zimeandikwa.
Mimi Daniel nasema ajipange tu. Na Danieli mimi si mara ya kwanza kukutana naye. Nishafanya naye vipindi radio wapo zamani tu. Ni mzoefu yeye na mimi na ananijua uwezo wangu. Lakini nimemwona, nimemwacha muda mrefu sana, nikajua labda atabadilika kielimu, lakini namuona bado. Mimi nasema kama anataka kukutana na mimi ajipange vizuri kuhusu hoja za kisayansi. Mimi ninaamini kwamba hawezi, kwa sababu sayansi ndani ya Biblia itamkataa, sababu tutakuja na vigezo maalum. Yaani sayansi itakataa tu. Anaweza akajitetea kutetea imani, lakini uhalisia ukabaki kama ulivyo. Kwa hiyo mimi nasema yani mwambie ajipange, kukutana na mimi ajipange kweli kihoja, na mimi nitamwekea hoja za kweli, na kila kitu tutakiweka na ushahidi, na tutadadavua upande wa Biblia na upande wa Qur'an. Lakini mimi nina uhakika kabisa ajipange kwanza, asije akakutana na mimi ataliangusha kanisani. Ajipange, mimi nimejipanga vizuri.
Sawa. Kama tumeacha na yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.